Kwa hiyo nachosema kwamba yani utakuta kwamba yani watu waweza kaacha, yani wakipunguza unywaji wa bia, maana yake ni kwamba hata wewe uliyepandisha mno hiyo bei ya bia utapata hiyo hela. Yani maana yake wewe unapopandisha huwa unawagia kwamba yani kwa kupandisha hivyo watu wataendelea kununua bia kama mwaka jana, si ndio? Kwa sababu wakipunguza hela uliyotaka kupata kutokana na kupandisha haipo. Ndio maana watu wengine walikuwa wanasema kumbe ingekuwa ni busara ukaweka kiwango cha chini kwenye bodaboda, ukaweka kiwango cha chini kwenye bajaji, ambayo sasa hivi ndio nyingi zaidi. Ukienda mjini sasa hivi ni bodaboda na bajaji zinagongana na hata tena nchi nzima, si ndio? Okay. Sasa ungeweka kidogo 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 kwenye vitu vingi, ungeweza kupata hela nyingi, si ndio? Okay. Sasa wewe unaweka kubwa kwa vitu vichache. Tena kuna mimi sio mtaalamu sana, lakini busara inanituma kama wewe unasema utatoza kodi kwa mtu anayenunua gari lililotumika, unamlenga nani? Yani yule maana watu wanaonunua magari mapya
Ni wale ambao Watanzania.
ni wenye uwezo yani. Sasa watu wanaonunua magari hata na wafanyabiashara ambao ndio wanaweka vigari barabarani huko. Sema yani ni matajiri ndio watanunua, yani watu masikini watanunua magari mapya, watanunua watu wa katikati. Kwa hiyo hata na huyo mlengwa wa hii ambaye inanishangaza kwa sababu sasa kama ungeweka kidogo kidogo kwenye kila mtu, kila mtu angeweza akachangia. Lakini vile vile ni kwamba nchi hii, mimi nikienda nje nagundua kwamba nchi hii wanaolipa kodi ni watu wachache, kwa sababu njia zilizowekwa za kulipa kodi zimewekwa za kawaida hizi zilizozoeleka. Wanaweka kwenye mshahara. Safari hii wanasema eti uwigo ule wameuteremsha kwa pointi 1. Sasa sina uhakika kwamba hiyo itakuwa na unafuu gani wakati huku vitu vingine vyote vitapanda, si ndio bwana? Okay. Lakini mimi sipendi ni ndugu mtangazaji, watu wafikirie hoja ya Mwalimu Lwaitama ni kwamba yani serikali ina lengo kwa bana wananchi wake, haiwapendi. Mimi sidhani. Yani mimi nafikiri ni kwamba hii serikali inawapenda Watanzania. Mimi na imani kabisa, yani na nia njema tu. Ya tatizo upande mwingine wa shilingi, matumizi ya serikali hii. Serikali ni kubwa kiasi hiki, linahitaji hela nyingi. Kwa hiyo ndio turudi kule. Sasa wenzetu wale kwenye ubepari, anasema serikali kwa mfano ya Marekani ya Democratic, chama cha Democratic yenyewe watasema tutatoza kodi zaidi kuliko wale wa Republican. Sema. Lakini hawa kwa sababu ni watetezi wa serikali kuingia kwenye uchumi, kuweka barabara zaidi, kuweka mambo ya kutoa hela kwa ajili ya mafunzo zaidi, kusudi hela isambae kwa watu wengi iwezekanavyo. Kwa hiyo inamaanisha, lakini kwa sababu kuna ushindani, kwa sababu bunge linachachafya serikali, hakuna kitu cha ovyo ovyo kinaweza kapita pale. Na kule kwa wenzetu mambo ya misamaha ya kodi ya ovyo ovyo hakuna. Si ndio bwana? Kwa hiyo ninachosema kwa hiyo kwa upande mwingine huku sisi tunakuwa na serikali likubwa lakini ambalo limejitoa kwenye shughuli za kuhudumia watu, si ndio bwana? Yaani inasema yani afya uchangie, elimu ya juu uchangie, elimu ya sekondari uchangie, na hata na primary unachangia, kwa sababu wewe unaambiwa kwamba ulipi kitu chochote, lakini ukipewa orodha ya vitu unavyohitaji, jembe, sijui nini, uniform, vitabu, ha? Yaani ni hela nyingi sawa sawa kama unalipa kodi, no? Kwa sababu kwa wenzetu, mimi nimetoka Norway kama nilivyosema, yani shuleni kila kitu unapewa hapo. Yani mtu yani kama kodi ingekuwa inakusanywa kutoka kwa wote, halafu ukienda shuleni unakuta daftari, ukienda shuleni kila kitu kipo na walimu wamelipwa vizuri, kwa hiyo wanafundisha. Ukienda hospitali kila kitu kipo, haina tatizo. Ndio maana nasema wale Norway wana mfumo wa kodi wa kubana kweli wananchi, raia, lakini watu wakienda kwenye huduma, serikali ipo kwenye huduma. Lakini sisi huku tumekumbatia dhana ya umoja ya fuko la dunia la fedha la dunia na benki ya dunia kwamba uchumi bora bwana ni ule ambao unawaachia watu binafsi wanafanya shughuli zote. Lakini sasa kama unafanya hivyo, basi punguza wigo wa kodi, si ndio? Kwa sababu hiyo ni dhana ya vyama vile kama Republican, Conservative Uingereza, yani vile ambavyo inasema serikali isijishughulike na mambo mengi, hela yote iache kwenye. Lakini sasa hapa serikali huku huku inasema kwamba yani itajishughulisha, lakini lenyewe ile serikali lenyewe ni kubwa, yani watu karibu 50, sio bwana, yani ambao yani tulipopata uhuru Ile baraza la mawaziri ilikuwa watu 15, sijui wamefikaje 50. Yaani maana yake nchi haijabadilika. Mimi ni ile ile. Lakini hilo sisi tumeongeza vyeo. Na of course tulipopata uhuru, kitu kilichokuwa kinafanana fanana na mikoa ilikuwa ni majimbo yale machache. Kwa hiyo wakuu wa mikoa walikuwa wachache, sio bwana? Wakuu wa wilaya ndio kabisa walikuwa wachache. Leo hii kila kukicha kuna wilaya inazaliwa. Kila kukicha mkoa unazaliwa. Gharama hizo, sio bwana? Okay. Kwa hiyo ndio wanasema mtangazaji, yote haya yanakupa picha moja. Mimi sisemi wananchi waichukie serikali yao. Mimi ninachosema ni kwamba wajifunze kitu kimoja, kwamba huku miaka inayofuata ikitokea uchaguzi, wakatae dhana ya kuwa na chama hodhi, chama kinachokamata kila kitu, inaweka wabunge ambao wanapitisha kila kitu kinacholetwa mbele yao. Yaani serikali inapopeta mapendekezo haiogopi kwamba yani hayatapita, kwa sababu yatapita kisiasa. Mnanielewa? Yani lakini kama ingekuwa inaogopa vitu vingine ilivyofanya kwenye bajeti isingefanya.
Haya, mtazamaji wa TV Sibuka na msikilizaji wa Radio Sibuka FM, ni Mwalimu Lwaitama alikuwa anajaribu kuzungumza ama amejadili kidogo na ameibua hoja hapo kuhusiana na swala zima la bajeti. Mwalimu, mimi nakushukuru sana, na kama unahitaji kushirikiana na sisi hapa studio, namba yetu ya simu ni hiyo inayopita hapo chini kwa wewe ambaye unatutazama hivi sasa, lakini kwa wewe ambaye unatusikiliza namba yetu ni 0752353788. Tuma ujumbe mfupi wa maandishi kama una swali, una maoni ama una ushauri, unaruhusiwa kufanya hivyo wakati wowote, na mwalimu yupo hapa ataijibu hoja yako. Mwalimu, umezungumza mambo mengi na umezungumza kwa ufasaha kabisa, lakini mimi napata wasiwasi kidogo kwa sababu leo hii Watanzania kodi tunazokamuliwa tunalalamika. Sijui itakuwaje kama serikali itazidi kubana na kutanua na kuongeza hizi kodi, na sijui inakuwaje, labda hii hoja ya kwamba tuna vyanzo vichache vya mapato, tunategemea vyanzo hivyo hivyo. Watu wengi wamekuwa wanalalamika hii hoja, lakini nadhani kwamba hii hoja ya serikali kufikiria vyanzo vingine vya mapato ni hoja mwafaka ama ni hoja sahihi?
Sasa hii ni swala la kitaaluma ya wanaotengeneza budget, lakini hoja ya kisiasa ni kwamba wewe ungekuwa una uhakika kwamba bungeni, bunge lile la kuchachafya serikali ni bunge ambalo yani akiletu kitu kikapita pita tu kienyeji kienyeji. Sema haya yote ungekuwa unasema ngoja ningojee kwenye runinga niangalie, labda nitaokolewa, si ndio? Lakini kama bunge, maana mimi ninachosema ni kwamba mimi hoja yangu sio kujiingiza kwenye utaalamu ambao sisi hatuna. Mimi na uhakika wewe mtazamaji wa hiyo wengi nyinyi hamna utaalamu, ni sawa sawa na mimi tu. Lakini ninachosema unafuu wako unatokana na kwamba kama ingekuwapo bunge ambalo yani hakuna chama kimoja kimelishika bunge. Na pili, kwa mfano kama hii katiba mpya inayozungumziwa kama itaridhiwa na wananchi, inayosema kwamba mawaziri watakuwa watu wengine na wabunge watakuwa kitu kingine. Yaani ninachosema ni kwamba mimi hoja yangu ni kwamba kadiri utakavyokuwa unasikiliza mjadala unavyoendelea, unapata picha kwamba yani serikali inatuhumiwa kwamba haifanyi ubunifu katika kukusanya kodi, kwamba ina kodi nyingi hata zilizopitishwa hazitakusanywa.
Kukusanya kodi.
Lakini vile vile inatuhumiwa kwamba yani kuna mianya mingi ya misamaha ya kodi inaachiwa. Na labda ndio inaifanya hiyo serikali ifikirie juu ya kupandisha kusudi ipate kidogo kwenye yale vyanzo vinavyo ambavyo vimezoeleka, si ndio bana, kama sigara, bia, soda, yani vitu vile vile ambavyo yani vimezoeleka. Ndio hivyo. Kwa sababu gani watu wanatuhumu kwamba serikali hii iliyopo madarakani iko nyoronyoro? Sijui kama watazamaji wako na wasikilizaji wako wananielewa. Ninachosema ni kwamba yani kila kama wewe hii bajeti imekupa raha, kama unaona imeweka ruzuku kwa wakulima kwa mfano, sijasikia kama imeweka ruzuku kwa wakulima kwa mfano kama yani kwamba wewe ukilima pamba yako bei yake itawekwa juu. Kwa hiyo hata ikitokea matatizo huko kwenye soko la dunia, wewe serikali itachangia pale kusudi wewe uendelee kuwa na bei nzuri.
Uendelee.
Sijasikia kwenye bajeti hii kama wamesema wameweka ruzuku kwenye bei ya kahawa au bei ya nazi au bei ya mahindi.
Hakuna.
Unanielewa? Yaani hiyo ndio vitu ambavyo yani serikali kule za wenzetu wanaobishana, yani ambaye bunge liko pale, yani serikali inatolewa kamasi. Unanielewa?
Sasa hapa kwanza watu wako wanabishana juu ya rasimu ya muungano sio muungano, yani wako bize na vitu vingine yani sasa hii itapita tu na watu watajiingiza kwenye biashara ya kome, wanaopinga wa vyama vya upinzani, wanaopinga wasomi, ambaye yani hoja sio hiyo. Hoja ni kwamba kama ungekuwa na bunge ambalo linaweza, ndio wanasema kama ni kweli kwamba vyanzo vingeweza vikabuniwa vingine, mimi sijui, lakini tutajuaje kama ushindani wenyewe wa kisiasa hauko mzuri, sio bana? Kama ingewezekana kabisa kwa mfano kwamba kupunguza matumizi, kwa sababu kama serikali ingekuwa inapunguza matumizi, kwa sababu hii serikali inasimamia uchumi ambao kiwango kikubwa ni uchumi wa watu binafsi, ni uchumi wa soko. Hata ukienda kwenye sekta za huduma kama elimu, elimu bora inapatikana kwenye sekta binafsi. Ukienda afya, afya bora inapatikana kwenye huduma za afya kwenye sekta binafsi. Sasa wenzetu wale wanaotoza kodi kali, yani wewe mwananchi, yani utapata huduma ile ile na mtu ambaye hana hela, si ndio bana? Okay. Sasa ndio najiuliza, yani mimi kwangu mimi hii ndio hoja hii ya kwamba yani kwa sababu serikali lazima ipate hela mahali, lazima itoze kodi. Kwa hiyo yani kulalamika juu ya kodi ni duniani kote, na kukwepa kodi ni jambo la kawaida. Ndio maana wengine matajiri wenye uwezo wao, mtu unalikuta likampuni likubwa la Marekani linatoroka kufanya kuwekeza Marekani na kwenda kuwekeza kwenye kakisiwa mahali fulani, au ya kwenda sehemu ambayo yani inaweza kakuta viongozi waweza kawapa rushwa wakawapa misamaha ya kodi, limetoroka kwao kwa sababu yani, kwa hiyo dhana ya mtu aliye na hela kwamba hataki kuitoa ni ya kawaida, unanielewa bana? Okay. Lakini watu wanasema kwanza uwe na ushindani mzuri ndani ya bunge. Serikali isije bungeni ikitarajia kwamba yani itakuwa ni mteremko tu, yani itapitishwa tu kitu, si ndio bana? Okay. Yani haitawezekana hiyo, si ndio bana? Okay. Alafu vile vile ni kwamba watu wajue kwamba yani serikali matumizi yake ni yale ambayo ni lazima yameelekezwa kwenye shughuli za uzalishaji, sio za urasimu. Kwa sababu serikali kama ya Tanzania ina warasimu kibao. Ukienda kwenye wilaya kuna mkuu wa wilaya, kuna mkuu wa kuna afisa tawala wa wilaya, kuna mkurugenzi wa, yani wale wote watatu wanasimamia katimu kwa watu wachache, yani afisa mifugo, afisa. Sasa unajiuliza yani wote watatu wa nini? Yani sasa angekuwa kwa mmoja tu. Hapo kumbuka kuna mwenyekiti wa wilaya. Yani ndio nasema watu wanazungumza juu ya budget bila kuangalia kuliona hili swala la kisiasa, kwa sababu unawezekana kwamba yani serikali imejikuta kwamba yani haina hela ya kutosha, kwa hiyo kwa kutumia vigezo vya kodi vya mwaka jana, kwa sababu haijapungua, yani kwa sababu either upunguze serikali, kwa hiyo ndio uweze ukaweka kodi mahali ilivyokuwa mwaka jana, sio bwana? Au sio tu kwamba ubaki kwenye pale pale kwenye matumizi, bali upanue hata na matumizi. Alafu kwa vile vile sasa lazima sio bwana, lazima utaongeza kodi mahali. Sasa unategemea nini? Sasa angalia kwa mfano sasa hivi serikali inafanya, serikali yetu nzuri inatengeneza mabarabara ya juu kwa juu Dar es Salaam. Sasa lakini gharama yake kali. Unanielewa bwana? Okay. Kwa hiyo inapendeza kuweka mabarabara mazuri, lakini kwa sababu yanafanywa kwa mahali ambapo yanafanywa kwa mkopo wa nje, sawa. Lakini mahali ambapo unaambiwa kwamba na serikali ichangie, lazima ichangie. Na ukishauanzisha mradi kwa mfano kama wa Dar es Salaam, umeshavuruga barabara zote, lazima umalize mapema, ama sivyo inakuwa kero. Yaani hii kero haiwezi kuendelea kwa miaka 5, yaani watu watakuwa wameshakasirika zaidi. Sio bwana? Okay. Kwa hiyo ninayosema yani maamuzi haya, yani budget, kipindi cha budget, watu wanapozungumza juu ya wakati wa budget, watumie nafasi ile kujioji maswali ya kisiasa. Hiyo ndio makando yake. Kwa sababu wakijiuliza tu maswali ya kiuchumi peke yake, kwanza wao kama sio wachumi watakuwa aidha wanasema ndio au hapana.
Ya kiuchumi peke yake.
Lakini masuala ya utawala, masuala ya kisiasa ya kwamba yani hivi kweli serikali isingeweza kajiwa ndogo zaidi, kwa hiyo ikawa haina sababu ya kuongeza tena shilingi moja zaidi juu ya soda. Hivi kwamba serikali isingeweza kasema kwamba yani tunapunguza serikali kusudi bei ya soda na ya bia ibaki pale pale. Hivi isingeweza kajipunguza kidogo kusudi ikasema sasa badala yani kwa mfano rasimu mpya hii inazungumza juu ya mikoa iwe yani bunge liwe la watu 50, Yaani 75, lakini 50 ndio wanatoka kwenye hii bunge kwa Tanzania bara.